Tana River ni mahali ambao tukikuwa na ile focus ni tunaweza hata lisha country nzima na hata tukapata kupeleka nje pia. Tunalima mpunga, tunalima mahindi, tuko na vegetables tunalima zingine, watermelon tunalima pojo. Mimi kama mama county na nimesema nitakuwa natilia mkazo sana. Nimekuwa nikitembelea sana ofisi ya NIA na bado nitaendelea kuwa push na pia katika ile kiti yangu ile ndogo ya NGAAF tutaanza sasa hizi vikundi ndogo ndogo ya wamama kuwawezesha kuwapush kwa ukulima, kwa sababu unaona hawa local farmers, that's why unapata sometimes wanalalamika kuna watu wa nje wanakuja. Wetu wale wa hapa locally hawawezi kuwa, hawana pesa, capacity ya kulima. Unapata mtu ako na space lakini anaenda anarentisha na 10,000 na ile mazao inatoka hapo si yake, yeye anakuja kufanya kazi ya mkono. So pia iko katika ile mikakati yangu ya kuhakikisha tumewezesha vikundi vya wamama, hata kama tutawapatia area tunawalipia. Kama siku za nyuma nilipata kupatia mbegu wale wa Bura. Nilinunua mbegu na pesa zangu, si ya NGAAF lakini tu ile kama yangu, nikawanunulia mbegu. Na saa hizi nilienda kwa PS na engineer wa PS wa crop na akanipatia mbegu ambayo ni ya vegetables ya tuko nayo kwa ofisi. Jana niliambia wale wa Bura na hata hapa Hola, katika wiki zijazo mpaka Tana Delta, si mbegu nyingi vile, lakini ile kiwango inatosha, tutawagawia na bado tutaendelea kutafuta mashirika ambayo itatusupport. Na pia kwa hii program ya NGAAF nimenunua ma water pumps zile ambazo ziko na pipes, the whole complete one ya. Tutakuwa tunagawanya, na pia nashukuru NIA pia walinisupport kidogo na hizo water pumps, tukicombine itapeana good effort. Tutatembea tukiwezesha, kwa sababu Tana River iko in two categories. Tuko na wafugaji na tuko na wakulima. Wafugaji tunajaribu kuwawezesha na upande wa ufugaji haswa haswa. Last time wakati wa drought nilipopata pesa ile ya drought niliwanunulia mbuzi, na hizo mbuzi nikirudi saa hii juzi nikienda wengine kuangalia watu nimewapea 25, saa hii wamefika 40, 10 wamezaa, wengine wako na mimba. So and then pia zile vikundi vingine ambavyo ni wanabiashara na nini, tutakuwa na different projects ambao tunawafanyia.